Ukakubali kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba Bwana, nilikuwa nimeacha njia zako, nikaacha maagizo yako, nikaacha agano lako, nikaenda kwa njia zangu. Jinsi mwana mpotevu alipopotoka katika njia za baba yake, akapewa mali yake, akasasa, akaenda karibu. Biblia inasema kwamba akakula katika anasa, lakini ilipofika wakati mwana huyu mpotevu alipojirudia, akakubali, akarudi nyumbani, Bwana baba yake alimpokea. Leo hii Mungu atakupokea wewe ambaye hautakuwa mwaminifu kwa Mungu kwa muda mrefu, ambaye hautakuwa loyal kwa baba yako, bwana yako kwa muda mrefu. Mungu yu tayari kukupokea jioni ya leo. Mungu yu tayari kupokea moyo wako. Mungu yu tayari kupokea huduma wako. Yu tayari kupokea wokovu wako. Bwana asifiwe. Hata kuacha kamwe, hautahangaika kamwe. Kilio chako kitafika mwisho. Bwana asifiwe. Mateso yako yatafika mwisho. Maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli wakazunguka katika mlima wa Horebu. Haijalishi umezunguka miaka mingi katika mlima wa Horebu, haijalishi umepitia katika hali gani katika maisha yako, lakini imefika wakati ya kwamba vyatosha kuzunguka katika mlima wa Horebu. Mrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mrudie Bwana wa mabwana. Biblia inasema ya kwamba Yona akarudi, Yona akakubali kwenda Ninawi. Bwana asifiwe. Ilibidi Yona afanye kile ambacho alikuwa ameambiwa. Bwana asifiwe. Hapa kuna mchungaji, kuna viongozi hadi chini. Bwana asifiwe. Lazima tukuwe waaminifu katika njia za Bwana. Lazima tumheshimu mchungaji wetu, tusikie sauti yake. Bwana asifiwe. Kondoo husikia mchungaji wake. Kondoo ukisiaga mahali, mtu mwingine akuja apige kelele, haziwezi zikashika, lakini sauti ya mchungaji zinajua. Bwana asifiwe. Kondoo husikia sauti ya mchungaji. Lazima tukuwe loyal to our pastor. Lazima tukuwe loyal kwa wale viongozi ambao wako juu yetu. Haijalishi umeandikwa kwa kampuni, mdosi wako labda kiongozi wako ni kadogo sana, lazima umheshimu na lazima ukuwe mwaminifu kwake. Bwana asifiwe. Na umtumikie Bwana mahali pale. Haleluya. Wengi wameacha njia za Bwana kwa sababu mtu anasema ya kwamba ai, mimi huyu supervisor walinipea hata ni mdogo sana kwangu. Ni ukweli. Ni mtu wako ni mdogo sana kwako, lakini amepewa mamlaka juu yako. Lazima ukubaliane na yeye, lazima usubmit. Bwana asifiwe. Lazima ukubaliane.